Kila mwaka wanafunzi waliofanya mtihani wa kitaifa husubiri kwa hamu matokeo ya kitaifa ya shule za msingi na zile za upili kwa nia moja tu, kujua ni shule zipi na wanafunzi wapi bora nchini. Na washindi husherehekea kwa shangwe na vifijo. Lakini sasa haya yatakuwa ni kumbukumbu tu kufuatia kupigwa marufuku kwa kuorodheshwa kwa shule na wanafunzi baada ya mitihani hiyo. Kulingana na utaratibu mpya kutoka Wizara ya Elimu, shule zisizo za malazi ambazo zinakaribiana na ambazo zina wanafunzi wachache zitajumuishwa. Kila darasa itabidi liwe na wanafunzi 25 hadi 45 na kila darasa liwe na vitengo viwili. Wakati huo huo, wizara imeeleza kwamba mabadiliko hayo hayataathiri maeneo kame hapa nchini. Zaidi ya hayo, Wizara ya Elimu inataka shule kuajiri wafanyikazi wanaohitajika tu ili kupunguza gharama ya kuendeza shughuli za shule. Tume ya kuajiri walimu itahakikisha kuwa shule zina walimu wa kutosha kulingana na usajili wa wanafunzi na somo wanazosoma. Taratibu hizi zilizotumwa kwa bodi za elimu kwenye kaunti pia zimetoa miongozo ya kuundwa kwa vitengo vya kuratibu pesa zinazopewa wanafunzi wasiojiweza kifedha katika kitengo cha kitaifa, kaunti na kaunti ndogo ndogo kote nchini. Philip Murutu, Citizen Nipashe.